Linapokuja swala la sikukuu za kitaifa, basi sehemu nyingine ya sikukuu hizo ni mpira wa miguu. Simba dhidi ya Yanga ama Yanga dhidi ya Simba. Hii ni dabi miongoni mwa dabi kubwa zaidi barani Afrika. Linapokuja mechi ya Simba na Yanga, basi hiyo ni sehemu ya sikukuu za kitaifa. Karibu kwenye miaka 31 ya Nane Nane, maonyesho ya kitaifa ya wakulima. Lakini siku hii inatumika zaidi kwenye sikukuu nyingine ya Simba na Yanga, Ngao ya Jamii mwaka 2024, kiashirio cha kuanza kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Mechi hii ni hatua ya nusu fainali. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, niko nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Licha ya kwamba sauti yangu haiko sawa zaidi, lakini hili halitufanyi tushindwe kuzungumza pamoja na kuizungumza sikukuu hii ya mechi ya dabi. Pembeni yangu ni mwanangu ALLY YANGA, niko naye hapa kuhakikisha tutakwenda kujadili mchezo huu. Yeye anatokea upande wa wananchi Yanga Afrika, na bahati mbaya ni kwamba kumbukumbu mbaya kwao, matuta kinara alikuwa Ali Salim pale Tanga. Bwana mdogo Ali Salim Katoro akasema hii ni mali ya Lunyase. Bana, vipi?
Fresh kama kawaida.
Kama kawaida, mambo mazuri.
Mambo mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kama mlipoteza msimu uliopita Tanga, safari mnakwenda kuiwania tena?
Ngao tulipoteza msimu uliopita, lakini kumbukumbu mbaya mpaka sasa hivi zimebaki za kwenye ligi. Simba na Yanga tunaangalia mechi ya mwisho kukutana.
Angalia mara ya mwisho.
Sio sisi tu, hata wao. Hata yule kocha wao alivyokuja tu wakampa review ya yule mechi za mwisho.
Lakini aliambiwa kwamba tuna ngao ya jamii.
Alipewa ile review ya mechi ya mwisho, bwana ametupiga goli 7-1. 7-2.
Hizo mechi moja.
Mmoja amekula kona la nyani, nyingine akala mbili. Yaani hizo ndo kumbukumbu ambazo yeye zinaishi kichwani mwake.
Kwa nini
Na ndio CD ambayo mpaka sasa hivi anairudia.
wenyewe mmesahau kwamba mlipoteza ngao?
Mambo ya matuta hayo hakuna, sisi hatulimi viazi. Hapa hamna matuta leo. Hapa Lupaso sio Tanga.
Yupo, lakini Ali Salim yupo.
Hapa Lupaso sio Tanga. Hapa ni Lupaso sio Tanga.
Musa Kamara huyo anaambiwa mikono 100.
Tanga kama unalima machungwa watajua wao tuko hapa Lupaso. Hapa hakuna matuta.
Hapa hakuna matuta.
Hapa hakuna matuta wala hakuna 120 hapa. Hakuna matuta wala hakuna 120.
Siku hizo wanapiga wanaopiga mbali siku hizo wako wengi.
Umemwona yule duka anavyopiga mbali?
Umekumbuka ile umeona, unakumbuka ile
Umemwona yule duka anavyopiga mbali? Hapa na Chamazi, duka ya Buya.
mtu anaitwa Dibra Fernandez Mavambo.
Hatari. Kuna Azizi Andambwile, hatari.
Saulika la juzi tu.
Ushanielewa?
La Mavambo la juzi.
Alafu bado una mtu anaitwa Baleke, Jini Baleke. Mimi namuita Jini Baleke, utosi. Wa kumkaba nani? Mimi sijaona beki wa kumkaba Dube. Sijaona Baleke wa kumzuia, sijaona beki ya kumzuia Aziz Ki, sijaona beki ya kwenda kumzuia yule deep freezer pale katikati asifanye yake.
Nani?
Sijaona mtu wa kumzuia. Kwanza leo birthday ya Aucho. Mwenye namba 8 yake, na leo tarehe 8. Tarehe 8 ni kumbukumbu mbaya kwa wao.
Na mzalendo Rastamani pale.
BM3 tarehe 8 kama siku ya leo.
Tarehe 8 mwezi wa 3 zamani.
Na hata ile matuta li mwezi ushapita huko, tupilia mbali wakalimelime maviazi yao, watajua wao. Tuko hapa King Lupaso.
Kubaliana, hii ni mechi mpya hii.
Hii ni mechi mpya.
Haitabiriki.
Hii ni mechi mpya, haitabiriki, ila ukitaka kuitabiri unaitabiri kwa wachezaji wako wakitumia nafasi. Wachezaji ukishakuwa na quality wachezaji tu wakitumia nafasi, una ndugu yangu unadhani kuna nini nene?
Wenzenu wanasema walijificha sana kule Misri, leo ndo wanakwenda kujionyesha.
Hawa tu Tumeona walijificha kule wakawa wanacheza cheza tu na wale wadumu wa hoteli, mara wameshinda goli 2, bodaboda wale wa Misri mnaona wameshinda goli 3, mechi wanacheza vipindi vitatu.
Mipango
Hamna vipindi vitatu hapa leo.
ile ni kuhakikisha pumzi, yaani inaonyesha kwamba wana pumzi.
Hamna vipindi vitatu. Sisi hatuwezi kuficha. Yaani ufiche kikosi ili iweje? Mpira ni mchezo wa hadharani. Wewe umecheza tu na wahudumu wa hoteli limeshinda goli 7. Umeona kwa mbungi tumepiga kule Hausberg. Umeona tumecheza na Hausberg wale. Umeona balaa lile. Umeona baraka za Chief eh? Umeona balaa lile la wale Galaxy eh? Umeona ile balaa? Umeona lile balaa tumecheza na wale Lead nani wale? Hao hao. Umeona balaa lile? Sasa lile pila mpaka sasa hivi kocha wa Simba kwanza amevurugwa, hajui hata kikosi chetu. Hajui nani wa kumkaba, hajui nani ataanza.
Diamond anajua kikosi cha Simba.
Wewe wachezaji wale wanajua. Yaani kikosi cha Simba, unajua shida kikosi cha Simba, subiri.
Diamond akijui. Wachezaji wote wapya.
Kikosi cha Simba jinsi kilivyo, wachezaji wapya wote lazima wawepo. Haya, wachezaji, subiri, wachezaji wa zamani wako wangapi?
Wapya lazima wacheze.
Kwa sababu subiri.
Shabalala yupo.
Shabalala lazima acheze, Shomari Kapombe lazima acheze.
Shomari Kapombe
Sasa Kapombe uzee wote ule.
yupo.
Kapombe uzee wote anakuja kukutana.
Yupo Rastaman Kibu Dennis.
Kapombe anakuja kukutana uso kwa uso na Dube ndugu yangu. Kule alikuwa anapata pasi mbili na alikuwa anafunga na analaza na viatu. Mchana kweupe. Dube alikuwa analaza na viatu mchana kweupe kipindi yuko Azam. Vipasi viwili tu vya kina Shua Boys sijui vya kina nani wale Aggrey Morris. Vipasi viwili tu.
Yaani Hawamtengenezei.
Yaani walikuwa wanapata vipasi viwili tu, wanalala viatu makolo. Wamefungwa kule CCM Kirumba, wamefungwa wapi kule na Ngwanda sijaona, wakarudi na Korosho, wamefungwa hapa Lupaso dakika 25 kama jezi yake alikuwa anavaa namba 25, Manula alipigiwa mlio mgongoni hapa na Mbande. Pasi mbili tu. Sasa huko anakuja kukutana na pasi ya Maxi, anakuja kupatana na pasi za Aziz Ki, anakuja kupatana na pasi za Pacome, anakuja kukutana na pasi za kina Duke Abuya. Sijakwambia hapo moto wa back nani yule nani Boka. Kwa sababu sisi unajua tumesajili mchezaji mmoja.
Kuna watu wanaitwa Shamo. Kuna mtu anaitwa Shamo Karabo.
Ila kwenye kuboresha ndo tumeboresha, tumekuja kuleta akina Chama, akina Azizi Andambwile, akina Duke Abuya. Ila kusajili sisi tumefanya huo mmoja. Na kwa sababu gani? Tumeboresha wachezaji ambao wanaijua ligi ya Tanzania. Yaani wewe Chama sasa hivi sio kuingia mpaka Google, YouTube kama wale wachezaji wenu wale.
Kwani wale mpaka YouTube?
Wale mpaka YouTube.
Kwamba hivi kawaida huwezi kwa
Wale mpaka YouTube. Mechi gani ya ushindani wale umewaona ukiachana na hizi haya mabonanza waliocheza? Mechi gani ya ushindani umeona wale wachezaji wale?
Kuna mtu anaitwa Valentin Nouma.
Umemwona wapi? Kama sio YouTube.
Na yule alikuwa anapishana pishana hivi na Boka.
Wale wameonea YouTube.
Yule alikuwa anapishana pishana na Boka yule.
YouTube ndio wameonea wale wachezaji. Sisi Chama hatujamuonea YouTube.
We.
Ushanielewa? Yule Duke Abuya hatujamuonea YouTube. Ushanielewa? Yule Azizi Andambwile hatujamuonea YouTube, si macho yetu tumeona kwa macho yetu. Wewe unadanganya nini ndugu yangu? Kwa hiyo unajua siku zote bwana, acha tuwapige pige kelele kwa sababu tulishazoea. Hata ule mwaka ambao Tambo anatoka kule anakuja kwetu wakaongea mengi, oh mzee sijui nini, akaja huko kwetu akabeba mfungaji bora mara hizo mara mbili, wakachukua vijana, wakachukua sijui akina Ajibu sijui akina nani, watoto walikuwa wengi wengi. Mwisho wa siku wakawa wanagombania nafasi za ngapi? Ya tatu, ya nne. Umeona eh? Ndio kinachotokea msimu huu. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo, maana nakwambia kijiji wazee. Ushanielewa?
Kijiji
Kijiji wazee na wale wazee ndio wako tu sisi. Ushanielewa?
zenu, lakini wenzenu wamecheza vipindi vitatu ili pumzi iwe.
Unajua wanapiga tu polimila. Ngoja wanapiga tu polimila. Wanapiga polimilai. Mzize mzee. Mzize mzee. Mzize mzee. Mzize mzee.
Wewe jua.
Unajua lazima tubishane kwa namba. Mzize mzee.
Kwani ana miaka mingapi?
Haya. Mambo ya miaka anajua yeye, Mzize sio mzee. Subiri, Mzize sio mzee, ya Ukwasi sio mzee, yule Prince Dube sio mzee. Haya, Mkane naye mzee. Jobu mzee.
Kwani Nkane ana nafasi? Nkane anaweza kucheza leo?
Unajua nyinyi, unajua Mkane nafasi, Mkane tumeenda kule ile mechi ya Kosi Kusi ile mechi ilikuwa ngumu, Mkane anaingia pale sisi tunakuwa mabingwa.
Miaka juzi Yanga
Miaka ya juzi vipi? Yule mchezaji tegemezi, sisi wana Yanga, mchezaji yoyote atakayeanza kwetu sisi ni tegemezi. Ushanielewa? Yoyote atakayempanga Gamondi leo, yoyote atakayempanga Gamondi. Mimi nakwambia amweke huku Pacome, amweke Aziz Ki, juu hapa kidogo amweke Chama, Chisa pale asimame Ahmed Ally. Bado atakuwa wa kwetu na lazima afunge.
Umesemaje?
Nakwambia hiyo. Amweke huku Azizi, wewe nisikilize.
Hii mashine ya kuongea.
Azizi amtupe huku. Huku. Unaiona huku? Mbavu ya huku. Azizi Stefano Aziz Ki amtupe huku. Ushanielewa? Pacome amtupe huku. Chama acheze juu kidogo. Ushanielewa? D Freezer Aucho mwenye birthday yake, birthday boy, atulie pale D Freezer azime ngoma. Ushanielewa? Benchi yule Dube atokee benchi, Ahmed Ally asimame katikati na anafunga.
Huyu mashine ya kuongea.
Yaani Yanga hii Ahmed Ally asimame katikati anafunga.
Apewe nafasi kwenye kikosi cha Yanga.
Yaani wewe pasi unapewa pasi anakupa Chama. Chama anafinya mpaka kwenye sita ujue. Kila tusichota Chama. Kwenye sita anafinya, kwenye box pale. Anafinya. Yaani yule akasimama, yaani yule Ahmed Ally akasimama ndo kama imamu mbele hivi. Asubirie pasi.
Bwana, shukrani sana.
Lazima afunge.
Poa poa.